Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'ani. Ni siku nyingine tena ambayo tunakutana katika kujifunza Qur'ani, na leo hii Imam Harub yupo tayari. Tuende darasani leo kumsikiliza nini anatufundisha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mtazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'ani, leo tena kwa mara nyingine, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kwa kutukutanisha tena ili kuweza kuendelea katika mfululizo wetu wa vipindi vyetu ambavyo tunajifundisha masala mazima ya ahkami tajwid, kwa maana ya kujifunza Qur'an. Katika somo lililopita tulijifundisha kitu kinachoitwa ikhfa na tukaeleza ikhfa ni nini kwa maana ya kuficha au kusitiri, lakini tukaeleza kwamba ikhfa nayo ina harfu 15. Katika harfu 15 zile tulizozitaja katika darasa lililopita, leo nataka nikuonyeshe baadhi ya mifano iliyokuja katika ikhfa na baadhi ya herufi. Kwa kuwa herufi zake ni nyingi, hatutazifundisha kwa pamoja. Naamini kwamba nitakuchanganya mtazamaji wangu ambaye unafuatilia darasa hii ya masala ya tajwid. Sasa basi, kama hali ni hiyo, tunaenda katika kutaja baadhi ya mifano. Tulisema kwamba hurufu ziko 15. Miongoni mwa harfu hizo tulisema ya kwanza kabisa ni swad, tukasema ni dhal, tukasema ni the, tukasema ni kaf. Katika harfu hizi nne ndiyo miongoni mwa zile harfu 15. Leo tutakuonyesha mifano ya ikhfa inakuwaje hii swadi inapokutana na nunu sakin au dhali inapokutana na nunu sakin, lakini fau inapokutana na nunu sakin, lakini kaf inapokutana na nunu sakin. Leo tutafundisha harfu nne tu, alafu zilizobaki tutaendelea kidogo kidogo ili tuweze kufahamu kwa uhakika zaidi. Tukianza na swali, tunaona hapa kwamba nuni sakin hii, kanuni yetu lazima ile nunu sakin itangulie, alafu ije harfu ya sad, kwamba nunu sakin alafu ikafuata swali hapa. Sasa tunaisomaje ikhfa? Tukumbuke kanuni tuliyojifundisha katika ikhfa namna ilivyo ni hukumu ambayo ipo kati na kati, ipo kati ya idgham na iqlab. Kwa hiyo ni hukumu yake katika usomaji wake ni muhimu sana, ukaniangalia eneo hilo nasomaji basi ili tuone hiyo ikhfa. Hapa tukisoma tutasoma mansura, mansura, man. Asili ya nuni unaweza kusema mbona haikutajwa mansura? Ukisoma neno mansura itakuwa umeinyima haki, kwa sababu hapa tumesema kwamba tunaificha hii nunu sakin katika harfu ya swadi ili tupate hukumu inayoitwa ikhfa. Sasa kuficha kwake hii nuni huwezi kuileta katika uasilia wake, utumie ulimi ugonge katika sakafu ya juu, itakuwa umeileta kiasili na itakuwa ni idhhari na wala haiwi ikhfa. Kwa hiyo kuficha kwake tunaificha hiyo ghunna, tunaiegemeza katika harfu ya swad, ndio tunasoma mansura. Hapo tumeona nunu sakin katika swali. Popote ukiona hivyo, jua hiyo hukumu yake ni ikhfa. Lakini tunakwenda katika harfu ya pili ambayo ni dhal. Tunatangulia kama kawaida nunu sakin, alafu inafuata dhal. Tunasomaje hapa? Hapa tunasoma mundhi, mundhirun minhum, mundhi, mundhi. Nunu sakin unaingiza ile ghuna yake katika dhali, na hiyo ndiyo maana ya kuficha ikhfa'u nunu sakin, Kuificha nunu sakin ndiyo tunaingiza kwenye dhal. Kwa hiyo usisome mundhir, ukisoma mundhir umekosea, kwa sababu hukumu yetu katika kanuni kule, kama unakumbuka vizuri, tumeambiwa ghunna inakuwepo. Kwa hiyo tutasoma mundhirun minhum, mundhirun minhum. Nadhani mpaka hapo tumeelewana. Tunakwenda harfu ya tatu. Harfu ya tatu ni tha, au Kiswahili tumezoea kuita the. Hii the tunaona hapa nunu sakin imekutana na the. Twasomaje? Wal untha, wal untha, sio wal untha. Usilete nuni katika uasili wake, ilete ghuna ambayo itaingizwa kwenye harfu inayofuata. Kwa hapa ni the au tha. Kwa hiyo tunasoma wal untha. Tunakwenda katika harfu ya nne ambayo ni kafu. Tunasomaje hapa? Nunu sakin alafu ikafuata kafu. Tunasoma minkum, min, sio min. Usiambatanishe ulimi wako na sakafu ya juu ya katika kinywa chako, hapana, bali ichukue ghuna ya nuni iingize kwenye kafu. Ndio maana ya kuficha hiyo nuni. Sasa na kwa hapa haina maana kwamba kule kuficha maanake haisikii kabisa. Tunaitoa kwenye uasili wake, tunaificha nunu sakini katika harfu inayofuata, lakini kumbuka maa baqai ghunna, pamoja na kubakia ghunna. Kwa hiyo hapa tutasoma minkum, narudia hapa mansura, kwa dhali mundhirun minhum, kwa thau wal untha, kwa kafu minkum, minkum. Hapo tumemaliza katika upande wa nunu sakin katika harfu nne hizi ambazo ni harfu za ikhfa. Tunakuja katika upande wa tanwini. Tumeona hapa tanwini hii hapa imekutana na swadi ile ile tuliyosoma kule katika nunu sakin. Kule ilikuwa ni nunu sakin katika swadi, hapa ni tanwini katika swadi. Tunasomaje hapa? Birihin sarsarin, birihin, birihin sarsarin, tanwini katika swadi. Lakini tunakuja katika tanwini katika dhali. Kule ilikuwa nunu sakin katika dhali, hapa ni tanwini hii hapa katika dhali. Azizun dhuntiqam, azizun dhuntiqam, azizun dhu. Nadhani tuko pamoja mtazamaji wangu katika eneo hilo. Kule nunu sakin katika swali tumeona tanwini katika swali, hapa tukaona nunu sakin katika dhali, na hapa tumeona tanwini katika dhali. Sasa tanwini kama tulivyosema, usije ukashangaa mbona hapa tanwini hii kasrateni, hapa tanwini hapa ni dhammateni. Ni zote hizi tulisema fathataini, kasrataini, dhammatain, kwa maana fataha mbili au kasra mbili au dhamma mbili, hizo ndio zinaitwa tanwini. Yoyote utakayoiona katika hizo inaitwa tanwini. Kwa hiyo hapa unasoma azizun dhuntiqam. Tunakuja tena katika tanwini imekutana na fe. Kule nunu sakin imekutana na fe, hapa tanwini inakutana na fe, unagunia vile vile ma'an thajjaja, ma'an thajjaja, ma'an thajja, ma'an thajjaja. Tunakwenda harfu ya nne ambayo ni kafu. Hapa tanwini pia imekutana na kafu. Adan kafaru, adan kafaru.
Nadhani mtazamaji, katika harfu 18 zile leo, katika harfu 15 leo tumesoma harfu 4 za ikhfa na tumeona mifano yake. Sasa zitakuja harfu zinazofuata zilizobakia katika hizi 15. Hizi zilizobakia mifano itakuja na zote utaziona na utazifuatilia katika Qur'ani. Wewe ni kushika kanuni tu. Nunu sakin imekutana na harfu gani? Ikikutana na harfu ya idhhar, hukumu yake ni idhhar. Ikikutana na harfu ya idgham, hukumu yake ni idgham. Imekutana na harfu ya iqlab, hukumu yake ni iqlab. Nunu sakin imekutana na harfu za ikhfa, hukumu yake inakuwa ni ikhfa. Na upande wa tanwini ni hivyo hivyo. Kwa hiyo kanuni ndio kitu muhimu kuzikamata ili uweze kuzitumia ndani ya Qur'an. Mpaka hapa tumefika leo, inshallah tukutane katika darasa lijalo ili kuweza kumalizia harfu nyingine zilizobaki. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mtazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'ani, sasa narudi tena kwako mtazamaji wangu. Sasa umefika wakati wa kusoma Qur'ani. Naomba ufungue msahafu wako au juzu yako, alafu fungua Suratul Qari'ah. Leo tunaingia Suratul Qari'ah. Kwa wale wanaofuatilia, tulisoma Suratul Takathur, yani Alhaakumut Takathur, lakini leo tunaingia katika Suratul Qari'ah. Kwa hiyo nadhani sasa umeshakuwa tayari kuwa makini tunachokisoma. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-Qari'ah mal Qari'ah wama adraka mal Qari'ah. Yawma yakunu an-nasu kal-farashi al-mabthuth wa takunu al-jibalu kal-'ihni al-manfush. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي نار حامية. Narudia tena mtazamaji. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-Qari'atu mal-Qari'ah. Mara ya kwanza nilisomea Al-Qari'ah bila kuunganisha, lakini ukiunganisha utasoma hivyo Al-Qari'atu mal-Qari'ah. Unajua hizi tau ziko aina mbili. Kuna tau zinaitwa marbuto, ni zile kiduara alafu nukta mbili juu. Hizi ukisimama ndio unasimama kwa he. Alafu kuna tau au te zinaitwa tau maftuha, ni zile kama ukiziona katika alfabeti kule alifu b t, ile ambayo ina mjengo wa namna hii alafu nukta mbili juu. Hii inaitwa tau maftuha. Hii ukisimama unaisoma, tofauti na ile ile ukisimama unasimama kwa he, ukipita unapita kwa ile te yenyewe. Kama hapo Al-Qari'ah umesimama, ukipita Al-Qari'atu mal-Qari'ah wama adraka mal-Qari'ah yawma yakunu an-nasu kal-farashi al-mabthuth تكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية، وما أدراك ما هي نار حامية. Nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa vizuri. Twali pitia, lakini jaribu kulinganisha katika hukumu zile tulizosoma za tajwid, alafu angalia katika Qur'ani wewe unaposoma, hujabumiana na yoyote, hujaiona yoyote katika hukumu zote hizi tulizosoma, idhhar, idgham, iqlab na ikhfa. Fuatilia kwa umakini, panapo mushkeli namba zetu zinapita hapo, tupigie na utuulize katika hilo, inshallah tunaweza tukasaidiana. Mpaka hapa nadhani tumekoma. Mpaka kipindi kijacho inshallah tutaendelea katika sura nyingine. Wama alaina ila albalagh almubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni kawaida yetu kwenda kuangalia mabingwa wa usomaji wa Qur'ani, historia zao zipoje. Na leo hii tutakuwa na bingwa gani, mwanahistoria gani ambaye atatueleza namna gani aliisoma Qur'ani, namna walimu zake ni akina nani, amezaliwa mji gani. Twende tukamwangalie mwanahistoria wetu katika siku hii ya leo, namna alivyoipata Qur'ani na namna anavyoishughulikia Qur'ani. Na mtazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'ani, leo hii walillahi alhamdu, kama nilivyokujuza awali katika The History, tunaye mtu ambaye kiukweli huwa anashughulika na Qur'ani, kwa maana ya kwamba Qur'ani kwake, na tutapata historia yake kwamba ni kwa kiwango gani basi anaipenda sana Qur'ani hii, na kwa sababu kwenye hafla nyingi za Qur'ani basi ukimwona amekosekana, yawezekana yupo nje ya Dar es Salaam hii ama yupo nje ya nchi. Yote hayo yanatokana na mapenzi yake ya Qur'anul Karim. Naomba tupate kujua jina lake katika siku hii ya leo, lakini pia atakwambia nani alimsomesha, nani alimwezesha kupata hata zile kujua sauti mbalimbali katika usomaji wake wa Qur'an. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, mtazamaji katika siku hii ya leo anapenda kujua historia yako kwa ukamilifu. Unaitwa nani? Umezaliwa wapi? Chimbuko lako hasa asili yako ni wapi?
Naitwa Al-Ustaz Mas'ud bin Feruz, natokea Kijitonyama, Dar es Salaam, na mtu wa kwanza kunisomesha Qur'an ni babu yangu Al-Marhum Al-Haji Sheikh Mas'ud bin Ismail Mchachawane. Nimesoma pale Qur'ani kwake, ambapo kuna madrasa hapo inaitwa Atfalia, lakini baada ya muda nikaa nimehamishwa madrasa, nikaa nimekwenda pale msikitini kwetu kwa kuna madrasa pale, nikaa nimesoma pale kwa ustaz wetu anaitwa Al-Ustaz Khamis Mandemla. Lakini kwa mtu wa kwanza kunisomesha tajwidi wakati niko mdogo, babu yetu Almarhum Sheikh Mas'ud alimleta Sheikh Muharram pale chuoni kwetu, ilikuwa anawasomesha maustazi wakubwa wakubwa, sisi tulikuwa wadogo wadogo, lakini wakati anawasomesha wale, mimi nikawa ndo mtu wa kwanza kwa kukamata zile nakala ambazo alikuwa anawasomesha wale. Kwa hiyo wale wakawa hawakuwa wenye kuelewa, wakiondoka mimi nakaa nasoma. Sasa siku babu akaja akanisikia, ndo akamwambia Sheikh Muharram, sasa bana, bora wote achana nao, msomeshe huyu tu Qur'ani, kwa maana ya tajwidi. Kwa hiyo mwalimu wangu wa kwanza kunisomesha tajwidi ni Sheikh Muharram.
ambaye sasa hivi ana madrasa ipo Kariakoo inaitwa Daru.
Na mtazamaji wa kipindi hiki cha Jifunze Qur'ani, sina shaka unaanza kupata historia ya ndugu yetu Ustadh Masudi Feruzi. Anakuambia wa mwanzo kabisa kumfundisha zile alif b t ni babu yake. Bila shaka unajua unapomzungumzia babu, na mara nyingi wazazi wanapenda kuita watoto wao majina ya baba zao, ili jina limetokana na babu nini?
Ili jina limetokana na babu yangu Sheikh Masudi Ismail Msisana, amemzaa mama yangu.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo mimi nimechukua jina kwa upande wa mama yangu.
Mhm. Si ndio maana yake hili jina unalotumia wewe la babu?
La babu. La babu, naam.
Aha, kumbe basi babu yako alikuwa ni mtu wa namna gani? Hebu tuambie hapo kidogo.
Babu yangu yeye alikuwa ni Sheikh na alikuwa imam kwa kitongoji chetu cha Kijitonyama kule toka kipindi hicho miaka 70 huko, na wao ndio walikuwa wameasisi msikiti pale mkubwa Kijitonyama.
Mm. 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 Mhm.
Kwa hiyo na nyumbani pale ndo kabla ya kutengeneza madrasa alikuwa anasomesha vijana uani, ukumbini, baadaye ndo akatengeneza madrasa ubavuni na ndo tukapatikana sisi wengine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alikuwa ni kiongozi wa dini ya Kiislamu katika maeneo ya Kijitonyama na sehemu nyingine ambazo tofauti na Kijitonyama.
Mm. Hiyo madrasa ambayo ulikuwa umeanzia na ndio ya babu yako mpaka sasa bado ipo ama imeshakufa?
Madrasa bado ipo na inshallah itaendelea mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe atakavyotaka, itaendelea tu.
Umezungumzia hapa babu ameshafariki. Nani anasimamia madrasa hii kwa sasa?
Madrasa mtu ambaye anasimamia kwa sasa hivi ni Ustaz Doto, yeye ndio mudiru.
Mm.
Kwa hiyo sisi wengine tunakuwa tunasaidia, lakini yeye ndio mudiru ambaye anasimamia madrasa Tatfalia pale Kijitonyama hiyo.
Mm. Familia haijataka wewe ndio uwe mudiru?
Hapana, unajua unajua uzuri kwamba sisi huwa tunakwenda kwa nani, kwa zile adabu.
Mm. Mm. Mm.
Toka mwenyewe babu yupo hai alikuwa anasema kwa sababu baada yeye mtu ambaye anafuatia ni Doto.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata alipofariki babu haikuwa tatizo kwamba lazima sijui kwamba eti upande wa familia ndio uongozwe sijui kitu gani. Hapana, ile ni dini, sio haikuwa haihusiani na mambo ya familia.
Lakini si unajua kwamba kuna baadhi ya maeneo anapoondoka kiongozi huyo huyo wa dini, familia zinasema hapa sehemu ya baba yetu, hapa sehemu ya babu yetu, lazima mimi, hata kama mtu hajui Qur'ani, hajui dini, anataka kuongoza lile jambo hilo, silipo.
Hilo lipo kweli na lipo, na watu wengi wanagombana mpaka majumba mengine yanauzwa kwa sababu hiyo hiyo.
Mhm. Mhm.
Nilipo
Kwenu halijatokea hilo.
hapana, jatokea na tunamwomba Mwenyezi Mungu lisitokee.
Na ehe.
Kwa sababu mwenyewe nia yake ilikuwa ni dini.
Mm.
Sasa mkileta nani vitu ambavyo sio havihusiani na dini itakuwa mnachanganya.
Mhm. Mm. Na katika historia yako watu hawajapata kujua umezaliwa mwaka gani na hivi sasa mwalimu kama yupo anayekuendeleza katika mambo ya tajwidi, maana mwalimu wako wa kwanza umesema Sheikh Muharram, mwalimu wa baadaye baada ya Sheikh Muharram na kuondoka huko kuelekea Daru, ni nani aliyekusimamia katika kupata taratibu nzima hizi za tajwidi?
Naam. Mwalimu wangu wa pili baada ya Sheikh Muharram kwa upande wa tajwidi alikuwa ni Ustaz Khamis Mandemla, ambaye yeye alikuwa na madrasa pale Kijitonyama pale msikitini pale, ilikuwa inaitwa Madrasa tu Ijtimaia.
Ndio.
Kwa hiyo yeye na mimi nilipelekwa pale na mzee wangu, haswa alikuwa ni kwa sababu hiyo ya tajwidi.
Mm.
Kwa hiyo nimesoma kwake pale ahkami, tumesoma pale, nikasema yeye sasa nani Sheikh Hamisi alikuwa nagma hizo alikuwa hazijui sauti, kujua hii sauti gani iko hivi, alikuwa hajui yeye.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu wangu wa kwanza ambaye alinifundisha kujua hii bayati sika irasi, naweza nikasema ni Ustaz Haji ambaye yuko Madrasa Tunuri kule Mtoni.
Mm. Mm.
Yeye aliletwa pale madrasa nani Ijtimaia pale kwa ajili ya kufundisha kaswida. Sasa kipindi kile sisi tunaimba kaswida tulikuwa hatujui sauti yoyote. Unapewa na ghani tu lakini hujui kwamba hii sauti gani, uko hujui.
Mm. Hii sauti gani? Mm.
Kwa hiyo yeye alivyokuwa anakuja pale kutusomesha kaswida, ndo nikanasikia hii bwana si bayati, hii si rasi. Sasa mimi nikanashangaa kwamba kumbe unavyoimba hivi kumbe kuna maadhi fulani ambayo mtu anataka kupita.
Mm.
Lakini sasa aliyekuja kuniambia sasa kwamba hii sauti fulani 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 fanya hivi ni Sheikh Idi Kilungi.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo mnaweza nikasema kwa mwalimu wangu wa nagma ambaye kuniambia bwana hapa hivi na hivi ni Sheikh Idi, kwa sababu alikuwa akija baada ya magharibi, ni kabla ya magharibi yule msikitini kuswali, Sisi ndio tunamaliza mazoezi, tukikaa hivi anaanza kuambia hii hapa bwana rasti bwana iko hivi na hivi, ananiambia, ndio ikawa mimi najua hivyo.
Mm.
Lakini Ustaz Haji yeye si kwamba baba anaambia hii rasti iko hivi, a Sheikh Idi yeye anaimbisha tu yeye Ustaz Haji haya yeye anajua, lakini alikuwa atuambii kwamba bwana kuimba huku kunakuwa na sauti fulani hivi na hivi na hivi, au unatakiwa ufanye hivi.
Na yeye alikuwa anaimbisha ilhali naye ajui pia. Mm. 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 Sauti.
Alikuwa nani, kwa sababu tulikuwa tunapiga madufu yale kama muziki moto.
Mm.
Sasa yale tunajua hayana nani, hayana kusema tu sauti fulani, watu hawazingatii huko.
Mm.
Lakini Sheikh Idi naweza nikasema ndo mwalimu wangu alionisaidia kujua kwamba bwana hii baiati sika hivi na hivi kwa staili hiyo.
Ana upande wa Qur'ani tunakuona ukishiriki katika hadhara nyingi za Kiqur'ani, mashindano yale, iwe tartil iwe tajwidi, unashiriki aidha kwa kuandaa yale mambo ama pia na wewe kwa kusoma. Katika usomaji huu na ushiriki wako huu unapenda kumweleza nini mtazamaji wa kipindi hiki?
Mimi nachoweza kumueleza mtazamaji kwamba Qur'ani ndio dira.
Mm. Mm.
Yaani Qur'ani ndio kila kitu.
Mm.
Kwanza tunatakiwa tuipende sana Qur'ani.
Ndio.
Na hata Mtume anasema kwamba tuisome Qur'ani vizuri.
Mm.
Kwa vizuri maana yake sio kwamba labda yaani ule uzuri unatakiwa kwamba sauti iwe nzuri, usome kwa nani, kwa ahkami nzuri, sio mradi tu umesoma soma Qur'ani.
Mm.
Kwa hiyo kitu cha kwanza uipende Qur'ani.
Mm.
Ukishaipenda basi vitu vingine vyote vinakuwa vinakuja. Na bila Qur'ani hamna kitu ambacho unaweza kuongoza chochote. Na maana Qur'ani ndio msingi wa kila kitu.
Labda hapa mtazamaji angependa kujua, amekuona mwingine kwenye shughuli mbalimbali, angetaka kujua ulishapata kushiriki mashindano yoyote yale ya mashindano hasa kwamba na wewe ushiriki mashindano ambayo yanatayarishwa na mashehe mbalimbali na taasisi mbalimbali?
Nilishawahi kushiriki huko nyuma kipindi kile almarhum Sheikh Yahya bin Hussein pale msikiti wa Mtoro, ilikuwa kama hivi Ramadhani hivi.
Mm. Mm.
Baada ya kufutari tulikuwa tunakwenda Mtoro pale, tunasoma tunasoma mpaka baada ya Isha, kabla ya Isha tunamaliza, afu baadaye ile kumi la mwisho nakuja nani finali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi ilikuwa 2005 nakumbuka nilikuwa kama mtu wa saba hivi katika ile kumi nani, katika ile mchujo ule kwenda nikaingia tu finali.
Mm. Ndio.
Finali tulikuwa watu kama 10, mimi nilikuwa kama mtu wa saba hivi. 2006 ambayo nakumbuka yale ndo alishindaga Othman Machupa.
Mm.
Yale pia niliingia mpaka finali pia mashindano ya Sheikh Yahya pia.
Mm. Mm.
Nikawa mtu kama nafikiri kama kwenye watano hivi, tukapata zawadi.
Mm.
Mashindano mengine ambayo niliwahi kushiriki ni ya kituo cha utamaduni cha ubalozi wa Irani pale. Tulifanyia mchujo wake pale msikiti wa Kichangani, lakini ile sikuwahi kubahatika kwenda mbele zaidi.
Okay, labda mtazamaji pia angependa kujua ni kwa nini upendi kushiriki baada ya muda ule tena kupita, lakini unapenda sana kushiriki, kuhudhuria, lakini hata kuandaa haya mambo.
Unajua kila kitu kinakwenda kinakuwa na time.
Mm.
Kipindi kile ilikuwa muda ulikuwa mwingi sana wa kufuatilia baadhi ya vitu na kuvifanya, lakini sasa maisha yanakwenda yanabadilika.
Mm. Mm. Ndio.
Kuna muda kutokana na kujishughulisha, maana mimi nimesomea umeme.
Ndio.
Kwa hiyo nika
Ah, kumbe ni fundi mzuri wewe. Eh?
nimesomea Chang'ombe pale na vyeti na mpaka na kitambulisho cha hapana, nayo leseni mpaka ya EWURA ambayo ya serikali nayo.
Okay. Sio magumashi wale. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa ikawa nasafiri sana kwenda mikoani mikoani. Kwa hiyo nikawa sina ule muda sana sasa wa kushiriki.
Mm.
Kwa hiyo ndio ikawa nani imenipunguza nguvu hapo, lakini hata hivyo kuna vijana ambao chuoni pale tulikuwa nao pia, wengine wakawa nao wanachipukia chipukia, tukaona basi ngoja tu waendelee endelee tu hao. Lakini tu Qur'ani kama nilivyokuambia ni ya kwetu na tunatakiwa tuwe nayo time yote.
Mm. Mm.
Kitokea kama naweza kufanya tunafanya, lakini wakiwepo wale ambao wajuzi zaidi, sisi tunakaa, kama hakuna unafanya, kwa sababu ni jambo la Mungu, huwezi kuliacha.
Mm. Kwa hiyo unachotaka kumwambia mtazamaji na kwa sauti nyingine akuelewe kwamba unazo fani mbili.
Naam,
Fani ya Qur'ani, lakini una fani ya ufundi wa umeme.
ndio sana.
Mtazamaji, haya tena, ikiwa unataka kufanyiwa wiring installation, daraja ngapi upo?
Naam. Kwangu na grade 2.
Grade 2. Grade 2 maana yake unaweza hata fundi mitambo unaingia kwa kile ambacho ninachokijua mimi kidogo kwenye viwandani huku.
Yani unaingia viwandani kwa Sababu umeme ulivyo, kuna umeme majumbani na viwandani tofauti, lakini grade 2 pia unasoma na viwandani grade.
Mm. Ndio.
Lakini sasa tumebezi kwenye majumbani. Wanaita
Nyumba ya vyumba 6 hivi mtu akikupa
hivyo Sheikh Said hivyo vyumba sita hivyo, yani kwanza sengine nitamwambia vijana wangu ambao nimewafundisha, nitaambia wakafanye wao.
Kumbe una vijana pia.
Wengi tu.
Allahu akbar.
Wengi.
Mtazamaji huyu leo tumempata ustadhi wa aina yake kidogo. Wengi ya maustadhi wanasema mimi nashughulika na Qur'ani tu, lakini bwana mkubwa huyu, ustadhi huyu, Ustadhi Masudi Feruzi anakuambia fani ya umeme nayo ipo, na kitendo cha kumpa nyumba ya vyumba 6, ijapokuwa sasa hivi si sana, tunatengeneza vyumba 3, sebule, sijui dining room na nini, yeye ndani ya muda mchache, na hiyo anaweza akawapa vijana wake, wanafunzi wake, labda kwa ghorofa kidogo ndio anaweza wewe mwenyewe unaingia mzigoni mzee.
Tena na gorofa yenyewe isiwe moja, labda ikiwa moja pia ziko Moshi kule tulifanya kule kwa mdogo wangu Shomari, pengine uko anamwacha mwezi kule anafanya tu yeye.
Ndio ghorofa hilo.
Ghorofa tena kubwa, ni kubwa, ni hospitali kubwa ya Profesa Ngoma yule kwa mkurugenzi wa Ocean Road.
Ndio.
Kajenga hospitali kule kwao kule Moshi, wanaita kwa Koa. Ni kubwa.
Mtu akitaka uthibitisho aende pale kwamba nyinyi ndio mliofanya kazi ile.
Aende au hata tumefanya kazi ile. Tena mwanzo mwisho, tena imejengwa na mawe mwanzo mwisho. Na hii fani ya umeme mimi nimejifunza kwa baba yangu mzazi. Akanifunza yeye, baadaye ndo nikaenda Chang'ombe pale.
Aha. Yani baba naye, baba yako ni mjuzi wa fani hii.
Naam.
Yeye ndo alianza kukubeba beba, mwisho akaamua kwenda kusomea.
Naam.
Baba naye alisomea?
Yeye hakusoma.
Yeye hakusomea.
Yeye alijifunza. Tunajua mafundi wa zamani walikuwa walimu wao walikuwa wazuri sana. Kwa hiyo walikuwa wanasomea, walikuwa wanakwenda kufanya kazi, anafundishwa hapa hivi, hapa hivi na hivi, basi mwisho wa siku anakuwa anafahamu. Lakini alikuwa hii kazi wakifanya utafikiri kama vile labda wao wamepita darasani.
Kwa hiyo unachotaka kuniambia kwamba hizi tunaposema neutral, live, health, vitu vipo hivyo.
Sana ni.
Haya, mtazamaji wa kipindi hiki cha Jifunze Qur'ani, usione tumezama huko ukaona hapa tuna kipindi gani tena cha viwandani na majumbani, mambo ya installation, lakini ni historia ya Ustadhi Masudi Feruzi akijaribu kutuambia ipo Qur'ani, anasoma Qur'ani kwa njia ya tajwidi, lakini pia unapomletea ama unapompatia kazi ya installation, wiring installation, basi hiyo anaifanya katika muda mfupi. Anao vijana wengi ambao amewafundisha na wanaweza, sio nyumba tu ya vyumba 6 ama vyumba 3, anakuambia mpe gorofa na ataifanya hiyo kazi kwa muda mfupi na hautoweza kupata mlipuko.
Sana.
Maana wengine tena ukiwapa kazi namna hiyo, subiri mlipuko tu.
Wala sijawahi mimi Sheikh Saidi kwamba kuletewa tatizo pale Ocean Road. Mimi nishafanya kazi nyingi tu pale. Hata ile jengo jipya kuna baada ya kukabidhiwa pale kulikuwa na marekebisho nishafanya sana pale.
Okay. Basi mtazamaji, hayo ni machache katika mengi aliyokuwa nayo Ustadhi Masudi Feruzi. Labda usia wako ni upi kwa wapenzi wa Qur'an?
Usia wangu kwa wapenzi wa Qur'an, wale ambao wenye kuandaa mashindano ya Qur'an, basi wawe na mapenzi kweli kweli ya Qur'an, sio kwamba labda wanatuektia sisi ambao labda tunashughulika na Qur'an. Wako watu ambao mtu anasema anaandaa mashindano ya Qur'an, lakini ule uandaaji wake unakuwa sio wa nia thabiti kabisa ya kwamba ya Qur'an yenyewe. Yaani yeye shida yake kwamba aonekane na kivuli tu kama anaandaa kuna nini mashindano ya Qur'an, lakini kumbe target zake kwamba atakwenda kwa mtu fulani atampa pesa, kwa hiyo atampa zawadi hizi hivi na hivi, lakini mwisho wa siku zile zawadi haziwafikii wale walengwa. Sasa hii inakuwa sio jambo zuri. Watu wanaacha muda wao wanashughulika na Qur'an. Ile unachokitoa si kwamba labda ndio kinamfanya kwamba eti ndio ile Qur'an iende. Ile ni kama ni motisha tu na kumpa nguvu tu yule kama ni ustazi ambaye anayekaa na vijana kuwasomesha au yule kijana mwenyewe anasomeshwa. Sasa ikiendelea tabia hii, ina maana wataifanya ile Qur'an yenyewe kuishusha nguvu, au mashindano yenyewe watu watakuwa mtu watamani tena, kwa sababu wataona mimi nahangaika nafanya na hivi, lakini kumbe yeye anajinufaisha yeye tu kama yeye. Sasa hii itakuwa sio jambo zuri. Kwa hiyo usia wangu kwamba watu waipende Qur'ani kweli kweli, na kama wanachoandaa mashindano basi na wakapata hizo zawadi kusema watawapa ni walengwa, basi wafikie kweli kweli. Wao tunajua kwamba lazima watapata kitu, lakini sasa isiwe kama vile ya dhuluma kabisa, kwa sababu wanavyoenda kuomba kule wanaomba kwa nembo ya hawa na vijana wanataka kushiriki wana hivi. Kama yeye ana mipango yake mwenyewe, ni bora tu Bora mtu amwambie ukweli, bwana mimi na shida na hivi na hivi, apewe, lakini sio kwa sababu ya Qur'ani ukaiongopea. Yaani jambo hili linakuwa sio zuri.
Na mtazamaji wa kipindi hiki cha Jifunze Qur'ani, sina shaka historia ya Ustadh Masudi Feruzi umeisikia, na kwa kuwa huyu ni msomaji mzuri wa Qur'ani tukufu kwa njia ya tajwidi, basi naomba nimpe dakika zake 5 ambazo nawe utashuhudia kwamba naye ni miongoni mwa wale wasomaji mabingwa katika kipindi hiki cha The History.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Asa rabbukum an yarhamakum wa in udtum udna waja'alna jahannama lilkafirina hasira. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. صدق الله العظيم.
Imam, tumemsikia ndugu yetu Ustadhi Masudi, historia yake na vile vile hata usomaji wake na mapambano yake katika kuihudumia Qur'ani. Kama una nyongeza yoyote ya kumwambia mtazamaji kupitia kipindi chetu hiki cha Jifunze Qur'ani?
Kuna jambo kwanza nimpongeze kwa sababu Ustadhi Masudi Feruzi mimi namfahamu siku nyingi.
Ndio.
Na yeye pia ananifahamu, yani kwa lugha tunafahamiana siku nyingi. Na ni msomaji ambaye ni mujtahid, yani msomaji mwenye jitihada katika kusoma somo hili la Qur'ani, na kama walivyosikia watazamaji wetu katika kisomo chake hiki kizuri. Ila kuna nukta moja ameizungumza mimi imenivutia sana, kwamba yeye ni qari, yeye ni ustadh, yeye ni imam, lakini alijifundisha taaluma nyingine. Kwa ulimwengu wetu huu ni muhimu sana, kwa sababu kama tunavyojua nafasi tulivyoiweka sisi Qur'ani katika nchi yetu hii tofauti walivyoiweka watu wengine duniani. Sisi Qur'ani tunasema kitabu kitukufu, Qur'ani na heshima lakini katika utekelezaji wa hilo halipo hilo jambo. Tunazungumza tu. Sasa yeye kuwa na nafasi ile ananikumbusha kuna siku moja tuliwahi kuzungumzia msomaji mmoja Saad al-Ghamid, yuko Saudia kule. Tuliwahi kumzungumzia siku moja kwamba ni msomaji lakini pia ana maarifa mengine na amefikia katika nafasi ya udoktori. Lakini vile vile kuna msomaji hata hapa kwetu alikuja mwaka juzi kama sikosei, Sheikh Abdul Fattahi Ali Taruti.
Tarut.
Taruti ni dokta yule. Ni msomaji lakini amesoma vizuri sekula, amefikia katika nafasi ya udokta.
Ndio.
Kwa hiyo hii tunahimizana kwamba wasomaji ambao sisi ambao tunasema ndo wasomaji wa leo na wengine wanaotufuatia wasikose kusoma vitu vingine. Qur'ani itampa muongozo vitu hivyo viendee vipi, iwe maslahi kwake katika dunia na akhera. Kwa sababu leo Ustadhi Masudi au msomaji yoyote akibaki akisema mimi ni msomaji tu, maisha yake atampa shida kwa nchi hii. Kwa nchi nyingine hakuna neno. Kwa nchi hii maisha yake atapata tabu kwamba yeye ni qari, atapata wapi fedha? Na sisi hatukujiwekea utaratibu mpaka yaje mashindano.
mpaka aje mashindano,
Sasa mashindano yanatokea Ramadhani mpaka Ramadhani. Sasa inakuwa ni mtihani mkubwa. Kwa hiyo wasomaji, haswa vijana chipukizi mnaotokea sasa hivi, ichukueni falsafa hii ya Ustadhi Masudi. Someni Qur'ani, lakini kama kuna namna nyingine ya taaluma nyingine isome hiyo, itakusaidia utakapoitwa kwenye Qur'ani. Unakuja kusoma Qur'ani kama vile ni ibada, lakini pia una kazi zako za kuingizia kipato. Malalamiko yamekuwa makubwa sasa hivi, waalimu wanaosoma Qur'ani hawalipwi, hawapati chochote. Kwa hiyo kwa nukta hii nimeona
maana yake angekupo na kazi nyingine asingelalamika.
Asingelalamika kwa sababu angekuwa anakwenda kazini kwake, anapata fedha. Na hata huyu anayekuja kwa njia ya kutaka kama kumdhalilisha, maana wakati mwingine unaalikwa unaenda kudhalilika, kwamba bwana tunakualika shughuli, unakwenda, baada ya pale wewe hujui unarudi vipi.
Mwalikaji humuoni,
unaambiwa yuko jikoni, ukienda jikoni unaambiwa hayupo.
Na wasomaji wengi wakati wa mahojiano na historia zao wamekuja wameonyesha hiyo hali ya kwamba linawatokea sana hili.
Linawatokea sana. Ndio maana nikasema katika maneno yangu mwanzo kwamba Qur'ani katika nchi hii twasema mdomoni kwamba sisi tunaipenda Qur'ani, kwamba Qur'ani ni kitabu cha hishma, Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, hayo tunazungumza. Lakini utekelezaji ili ile hishma ije kwa vitendo, hapo sisi katika mji wetu huu au nchi yetu hii kwa ujumla hatujafika.
Tunakushukuru mtazamaji kwa kufuatilia kipindi chetu hiki cha Jifunze Qur'ani. Sina shaka kabisa kupitia namba hizo unazoziona utatuuliza maswali, ushauri wako tunauhitaji sana. Na kwa kuwa muda wetu umefikia tamati, hatuna la zaidi ya kukuambia wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh.